Fayambaghi ala almuslimi, inampasa huyu Muislamu an ya'mura hadhihi al-ashra min Dhilhijja, atumie wakati na nafasi ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja, min ta'ati llahi, afanye mambo ya kumtii Allah jalla fi ula, min as-salati, kama kuswali, wasiyami, na kufunga, wasadaqati, na kutoa sadaka, wa qiraati alqurani, na kuisoma Qur'an, wa birri alwalidaini, na kuwafanyia wema wazazi wawili, wa silati arhami, na kuunga uzao kupitia siku hizi 10 za mwezi wa Dhulhijja. Haya ni baadhi ya mambo mema ambayo yametajwa, mimi na wewe tunatakiwa tuyafanye ndani ya siku 10 hizi: kuswali kwa wingi, kufunga kwa wingi. Kuna wale ambao washaanza tangu tarehe 1, leo tuko tarehe 3. Kuna wale labda hawajaanza, pengine walikuwa hawajui ubora wa kufunga ndani ya siku 10 hizi. Basi mtu anatakiwa afunge, kwa sababu saumu yako unayofunga inakuwa ni bora kuliko yule aliyekwenda kupigana jihadi akarudi akiwa hai na akarudi akiwa na mali yake. Unapofunga una ubora mkubwa amama Allahi jalla wa ala. Lakini vile vile tujitahidi kutoa sadaka, hata kama mfano wewe ni bakhili, ni mgumu, lakini ndani ya siku 10 hizi toa sadaka kwa wingi. Sadaka unayoitoa ni bora zaidi kuliko sadaka ambayo utaitoa kinyume na siku kama hizi. Lakini vile vile jitahidi kusoma Qur'an, jitahidi kuwafanyia wazazi wako wema. Leo kuna watu wamekosana na wazazi wao, hawaongei na wazazi wao, hawawasaidii wazazi wao. Watumie fursa hii na nafasi hii ya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ili kupatana na familia zao, ili waelewane wazazi na watoto wao. Ni bora zaidi ukilifanya ndani ya siku 10 kuliko kulifanya jambo hili la kusuluhishana baina yako wewe na familia yako, baina yako wewe na wazazi wako utakapofanya kinyume na siku 10